Yes, SD Recap Move hatuko nyuma kabisa katika kukuendelea kukupa vitu vilivyo bora na vitu vizuri zaidi ili wiki yako ipate kwenda vizuri na uendelee kuenjoy zaidi. Bila kupoteza wakati, leo nimekuletea kitu moja safi sana inayokwenda kwa jina la When You Love June. Kitu hichi ni cha Kinigeria bwana. Je, unataka kujua nini kipo ndani ya hichi kitu? Bwana, endelea kuwa nami uendelee kuenjoy zaidi kutoka SD. Movie inaanza kutuonyesha familia moja. Familia hii ilikuwa na mama na kijana wake wa kiume. Mama alitambulika kwa jina la Madam Flora na vile vile kijana wake alitambulika kwa jina la Kachi. Vile vile tunarusha upande wa pili, tunamuona mwanadada mmoja aliyetambulika kwa jina la June. Mwanadada huyu June alikuwa na mgahawa wake kadogo tu pembezoni mwa barabara na alikuwa anauza chakula. Chakula chake kilikuwa kinapendwa sana na watu wengi na vile vile alikuwa na wateja wengi. Vile vile mwanadada huyu June alikuwa na rafiki yake aliyetambulika kwa jina la Ola. Marafiki hawa walikuwa wanapendana sana na hata kushirikiana katika ule mgahawa wake kuuza, kupata mahesabu madogo madogo. Yes. In short walikuwa wanashirikiana sana kati ya huyu June na Ola kama marafiki. Sasa basi movie inavyoendelea tunaonyeshwa mama pamoja na kijana wake ambaye Madam Flora pamoja na kijana wake Kach wanahama na kwenda nyumba nyingine mpya. Yaani wanaenda kuanza maisha yao mapya katika mji mwingine na nyumba mpya. So tunaonyeshwa kwamba katika ile nyumba mpya wanakutana na binti, wanapokelewa na binti, na binti huyo alitambulika kwa jina la Tasha. Binti huyo alikuwa ni family friend, yani familia ya huyu binti Tasha pamoja na familia kina Kach walikuwa na urafiki fulani. I think so ni katika biashara na mambo mengine mengine. So tunaonyeshwa kwamba huyu binti ndio aliwapokea katika hiyo nyumba mpya na kuwakaribisha vizuri zaidi ili maisha yaendelee. Lakini tunarudi kwa upande wa huyu Tasha, alionekana ni mwanadada ambaye alitokea sana kumpenda Kach, lakini tunarudi kwa upande wa Kach, ni kijana ambaye hakuwa na hisia kabisa kwa Tasha, na huyu Kach alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke ambaye hatukupata bahati ya kumuona katika movie, lakini walikuwa wanawasiliana tu kwa njia ya simu. Na vile vile hata wazazi wa Tasha pamoja na mama yake na Kach walimuahidi huyu Tasha kuja kuolewa na Kach, ambapo walimpa ahadi nyingi sana na mpaka kupelekea Tasha kuweka matumaini kwamba ipo siku Kach atakuja kuwa mwanaume wake au mume wake halali wa ndoa. Hivyo basi tunaona huyu Madam Flora ambaye ndo mama yake na Kach ana force sana na analazimisha sana Kach amuoe Tasha, lakini kwa Kach lilikuwa ni swala gumu sana kwa sababu tayari alikuwa na mahusiano yake na mwanamke wake na vile vile hakuwa na hisia za kimapenzi na huyo Tasha. Sasa basi tunarudi upande wa pili kwa mwanadada huyu anaitwa June. Mwanadada huyu kuna siku akawa anapeleka oda zake za chakula sehemu fulani hivi, mara ghafla akamuona kijana Kach akiwa anafanya zake jogging taratibu taratibu. Sasa huyu June akatokea kuvutiwa sana na Kach na mpaka ikapelekea huyu June chakula chake kuharibika, yani kupata hasara baada ya kuacha chakula barabarani na kuanza kumfuatilia Kach. Mwisho wa siku gari likapita likakanyaga vyakula vyake. So tunaona huyu June alivutiwa sana na yule kijana Kach, the way alivyo, muonekano wake so very handsome. Hivyo basi June akavutiwa naye sana na akatamani awe anaendelea kumuona mara kwa mara. Baada ya tukio hilo kutokea, tunamuona mwanadada huyu June akawa amerudi kwenye mgahawa wake na kumkuta rafiki yake Ola na kumuelezea jambo lililotokea na kumuelezea kwamba amekutana na kijana, kijana ni mzuri sana, yani alivyomuona moyo wake kashtuka. Akamuelezea the way vile alivyokuwa anajisikia pindi alipomuona Kach na rafiki yake, wakawa wanacheka tu kama marafiki, si unajua tena ya hivyo. Tunarushwa siku nyingine, tunapata kumuona mwanadada huyu June akawa amepeleka oda zake za chakula kama kawaida. Sasa ghafla akiwa anageuza ili arudi mgahawani, akaingia barabarani kwa bahati mbaya bila kuangalia na gari likataka kumgonga. Sasa dereva wa gari ile alivyokuwa anashuka, kwa bahati nzuri alikuwa ni Kach. Hivyo basi huyu June akawa amekosa la kuongea kabisa, ni akawa ameshikwa na kigugumizi. Kach akawa anamuomba msamaha, akamwambia naomba unisamehe kama chakula chako nimesababisha kimwagike nitalipa. Lakini June alimwambia yuko sawa na kila kitu kiko sawa. Basi Kach akampa lift mpaka mgahawani kwake na urafiki ndipo ulipoanzia. Sasa basi tunaonyeshwa wawili hawa June pamoja na Kach, urafiki ni umenoga bwana. Yaani Kach mama yake akimboa tu nyumbani anawasha ndinga, anaenda mgahawani kwa June, wanapiga story, wanacheka. In short, June alikuwa ni binti fulani mcheshi sana, tabasamu kama lote.
So Kach alikuwa ana enjoy sana uwepo wa Jude, especially akiwa ameboeka nyumbani kwao, yani mama yake akiwa amemkerakera, anakimbilia kwa Jude na wanaenda kupiga story, wanaenjoy, wanafurahi. Sasa mazoea hayo kadri alivyokuwa anazidi kuendelea, Kach akagundua kwamba June anampenda, na vile vile tunarudi kwa upande wa Kach, Kach na yeye alianza kuwa na hisia na Jude. So mwisho wa siku tunaona wawili hawa wakatamkiana na mahusiano ya kimapenzi yakaanzia hapo. Tunarudi kwa upande wa mwanamama huyu ambaye ni Madam Flora, ambaye ni mama yake na Kach. Baada ya kuzipata zile taarifa kwamba mwanae Kach ana mahusiano na binti wa mtaani tu, tena ni mtu ambaye anafanya kazi za mgahawa, Madam Flora alikasirika sana na kuamua kupanga njama yeye pamoja na Tasha, wakatuma watu wakaenda kufanya vurugu kwenye mgahawa wa Jude, wakamwaga vyakula na in short tu ilitokea hasara kubwa sana kwa Jude. Jude alilia sana, na kwa bahati nzuri linapotokea hilo tukio Kach alikuwepo pale. Baada ya malalamiko mengi sana, ndipo Jude akamtaja Madam Flora kwa kusema kwamba Madam Flora ni nani na nimemkosea nini. Ndipo Kach alipogundua kuwa muhusika wa hili jambo ni mama yake ambaye ni Madam Flora. So tunaonyeshwa huyu Kach akawa amerudi nyumbani amekasirika sana, akamkuta mama yake Madam Flora pamoja na huyu Tasha wanashikilia kabisa kile ambacho amekifanya. So katika kumuuliza mama yake Madam Flora, mama yake akajibu kwamba yeye ndo aliyefanya hilo tukio, na hiyo ni kumuonyesha kwamba yule binti akae mbali na yeye. Kwa hiyo tunaonyeshwa huyu Kach kupendezewa na lile jambo, na in short wawili hao walikuwa washa fall in love. Kwa hiyo movie inavyoendelea inatuonyesha huyu Kach akawa amefungasha kila kitu chake, ameondoka pale nyumbani na ameenda kuanza maisha yake mapya yeye pamoja na June. Wawili hawa June pamoja na Kach, maisha kwao yalianza kuwa so tough kwa sababu huyu Kach mama yake alienda kufunga akaunti zake zote za bank na kuambia kwamba huyu kijana yake asije akafanya transaction yoyote ya pesa. Kwa hiyo inaonyesha huyu Kach akawa ameenda kuuza simu yake na kupata pesa kidogo ili wapate mtaji ya kutembeza vyakula mtaani. So movie inapoelekea mwishoni tunamuona June pamoja na mwanaume wake Kach wanatembeza vyakula mtaani, na kwa bahati mbaya Tasha anawaona na kuchukua video na kuwarekodi, yani akachukua video akaipeleka kwa mama yake ambaye ni Madam Flora. Madam Flora baada ya kuiona ile video hakupendezwa nayo kabisa, kwa sababu si bado anampenda kijana wake na yule ni kijana wake. Kwa hiyo alimfukuza Tasha kwa kile kitendo alichokifanya, kwa sababu alionekana ni anafurahia sana Kach kuendelea kukaa mtaani na kufanya ile biashara. Vile vile Madam Flora alimpa Max Jude kwa sababu alionyesha kuwa pamoja na Kach, japokuwa aliondoka pale nyumbani na akawa hana kitu chochote, lakini bado alionyesha moyo wa kumpenda Kach. So mwishoni mwa hii movie tunaonyesha Madam Flora akamtafuta kijana wake Kach, wakasetwa, wakakaa chini, akamwomba msamaha Jude na maisha yakaendelea kati ya wawili hawa na mambo yakawa mazuri zaidi. So mzigo wetu unaishia hapa, na kama kawaida yangu na kuachia swali hili hapa kwa wale ambao tayari washaingia kwenye ndoa. Je, huyo uliyeoana naye au uliyekuwa naye ndani ya ndoa sasa hivi, uliridhiana naye au ulilazimishwa kumwoa? Na vile vile, je, wewe ungekuwa ndo huyo kijana Kach, ungefanyeje? Ungechukua maamuzi ya kuondoka nyumbani au ungemwacha yule unayempenda na kuwa na mtu ambaye humpendi? Usisahau kudondosha jibu lako katika comment hapo. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na wapenda wote, endeleeni kuwa na SD Recap Movie. Siku njema.